Haleluya. Ningependa nikufundishe kitu. Nimefundisha mambo mengi sana kuhusiana na nyota, na kama bado hakikisha umesubscribe ili hivi vitu uendelee kujifunza hapa. Okay? Utajuaje sasa kama nyota yako imerudi? Utajuaje kama nyota yako imerudi? Cha kwanza, Mungu anaweza akahakiki kwamba nyota yako imerudi kupitia ndoto. Na tatizo la mambo yetu ya imani haya, yani vitu havitokei mpaka umeamini. Kuna watu kabisa walifunguliwa na wakaonyeshwa kwenye ndoto, lakini kwa sababu hawakutafuta maana ya ile ndoto, wakawa wanajiona bado ni watu walioibiwa nyota. Kumbe nyota tayari Mungu amerudisha. Ikiwa siku ambayo nyota yako ilichukuliwa kuhisi chochote, nataka nikwambie, ikirudi pia unaweza usihisi chochote. Ni neema tu ya Mungu anaweza kukuonyesha kwenye ndoto. Okay? Kwa cha kwanza hakikisha unafuatilia ndoto. Ndoto zipi? Kwa mfano unaweza ukaota zamani ulikuwa unavaa, labda ulikuwa unajiona umevaa vazi chafu, ghafla ukaja kujiona umevaa vazi jeupe, umerejeshewa. Okay? Huo ni urejesho. Lakini pia unaweza ukaota unanyeshewa na mvua safi kabisa na unafurahia. Lakini pia unaweza ukaota upo unavuna. Upo unavuna. Unavuna mavuno ya aina yoyote yale. Lakini pia kuna wengine, kwa mfano kama ulikuwa umeibiwa nyota yako ya huduma, unaanza kujiona unavua samaki. Ulikuwa mwinjilisti kwa mfano, unaona unavua samaki. Ni alama ya kwamba umerejeshewa kile ambacho ulikuwa. Lakini kuna muda kwa mfano kuna ndoto zile unakuwa unapigana na watu. Kila siku unapigwa tu au unapigana tu na huyo mtu. Unapigana na huyo mtu alafu unakuja kuota umempiga. Maana yake ni alama ya kwamba umeshinda. Kuna kitu kimerejeshwa. Kuna watu utaona unapigana na nyoka. Yule nyoka huwa anakuja na kukimbiza. Ghafla siku hiyo unaona unamkimbiza. Ni alama ya kwamba hatima yako imerejeshwa, umerudishiwa kile ambacho umebeba. Okay? Kwa hiyo ndoto ni alama ya urejesho. Ndoto ni alama ya kwamba nyota yako imerudishwa. Lakini pia inaweza ikawa kwenye ndoto matamko. Kwa mfano anaweza akatokea mtumishi kwa sura ya mtumishi akakutamkia kitu, kuanzia leo umerudishiwa. Kwa mfano kuna dada jana kabla hajaingia kwenye maombi saa 9, Mungu akamuonyesha, nimekuja nikamwambia akasema anasumbuliwa na ile tatizo, alafu akasikia anasema nitakuponya. In short, kwenye maombi alikuwa anashuhudia kwamba kuna nguvu imeshuka. Maana yake yule alikuwa malaika wa Mungu. Na kwa maana hiyo aliponywa. Kwa kuna matamko tu ukiyasikia yanatafsiri kwamba umerejeshewa. Kwa mfano unaweza ukasikia kuanzia leo umerejeshewa nyota yako. Au kwenye maombi unasikia anasema ewe nguvu za giza rudisha. Unajua unaweza ukaota kabisa unafanywa deliverance na ukaamka asubuhi umefunguliwa. Yaani unaombewa. Shida watu wa namna hiyo hawafunguliwi wengi kwa sababu wao wakiamka asubuhi wanasema kumbe ni ndoto tu. Nilifikiri kweli mtumishi ananiombea. Ni kweli alikuwa anakuombea kwenye ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa roho ni pazuri kuliko kwenye ulimwengu wa mwili. The problem tu, haya macho yanatudanganya. Haya macho ya nje yanatudanganya. Yaani yanatufanya tuamini vinavyoonekana kuliko visivyoonekana. Kwa hiyo ukiombewa kwenye ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa roho, unaona kama vile hujaombewa. Yaani unataka kuona live hivi mtu kakuwekea mkono kakuombea. Na ndio maana kuna watu hata kwenye maombi kama haya ambayo tunaweka ya mtandaoni wala hawajisumbui. Kwa sababu imani zao bado hazijafika mahali wakaamini. Ukiota unaombewa kwenye ndoto na kemewa hilo pepo litoke. Ukiamka asubuhi amini kwamba umeshafunguliwa. Anza kushukuru Mungu, katoe na sadaka ukiweza. Kwa sababu niwaambie kweli, unajua imani huwa haijisimamie. Niliwahi kuwaambia, imani huwa haisimami peke yake. Imani lazima uisindikize na kitendo fulani cha imani. Kama hujaisindikiza inakuwa ina hang. Kwa mfano, kwenye Matendo ya Mitume nadhani sura ya 3 hadi sura ya 3. Yule kiwete Yohana na Petro wanamwambia sina fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu inuka. Nikupacho ni hiki. Sasa sikiliza. Yaani walimuombea, alafu walipoona bado anakaakaa walimshika wakavuta.
Kwa sababu gani? Ili imani ifanye kazi inahitaji kitendo kinachoprove hiyo imani. Kwa mfano umeombewa, mtumishi anakuambia umepona miguu, simama, alafu unazubaa au bado unawaza ya, hamna, hamna. Wewe bado hujaamini. Imani lazima isukumwe na kitendo fulani. Sasa hicho kitendo inaweza ikawa ni kitendo cha kufanya tendo fulani. Imani bila matendo imekufa. Hiyo ndio inamaanisha hiki ninachokuambia, huo mstari wa Yakobo. Okay? Hatua ya imani nyingine inaweza ikawa kutoa sadaka. Sio kazi ndogo. Okay? So imani haijawahi kukaa ikahang. Naomba ujifunze hiki kitu. Watu wengi sana mnaiachi na hang. Umeota ndoto, umefunguliwa. Unaamka asubuhi kama hujafunguliwa. Maana yake umefeli tayari. Ulitakuwa baada ya kuamka ufanye tendo la imani. Sasa kwa sababu ilitokea kwenye ulimwengu wa roho hujijui, moja ya tendo la imani la kufanya kwanza ni kukiri, asante Yesu, unamshukuru, alafu unamtolea sadaka. Najua hii ya sadaka sio kila mtu anaweza kaielewa, lakini ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu akupe moyo wa kuelewa. Mungu akupe moyo wa kutoa, alafu utaona maisha yalivyo marahisi. Yaani kuna vitu sometimes vinafunguliwa huko huko, Mungu anavifungua huko huko. So nimekuonyesha hiyo ni alama ya kwanza, na humo ndani tumeongelea vitu vingi sana. Lakini ya pili ni amani ya moyo. Yes, kwa mfano zile dalili zote za kwamba umeibiwa nyota zipo, alafu upo kwenye maombi ya urejesho wa nyota, alafu ghafla baada ya yale maombi ukasikia amani. Sio lazima ulianguka, si ulifanya nini, no. Yale maombi wakati yanaendelea ukaanza kuhisi amani ndani yako, ni alama ya kwamba umerejeshewa. Hiyo amani isingekuja. Inakuja kwa sababu gani? Shetani hana imani ya kukupa. Imani ya shetani ipo katika uovu. Na hiyo sio eti imani, amani naongelea, sorry. Amani. Yes. So amani ni alama ya kwamba ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwa mfano ukisoma vizuri Biblia inazungumzia kwa habari ya kwamba angalieni mtu wa kwenu shina la uchungu lisije likaibuka. Alafu inazungumzia kwa habari ya neema. Yaani inaongelea shina la uchungu linapoinuka ni alama ya kupungukiwa na neema. Yaani ninachomaanisha hivi, uchungu wowote ambao uliusikia kuna kitu kilitoka, kuna kitu kilipungua ndani yako. Amani yoyote iliyoingia ndani yako, kuna kitu kiliingia ndani yako, kilirudishwa. Kwa sababu tunapozungumzia uchungu kama alama ya kupungukiwa na neema, neema ziko nyingi. Hata hiyo nyota ni neema pia. So unapohisi uchungu, my friend, kuna kitu umepoteza. Ndio maana inabidi upambane sana kulinda moyo wako kuliko vyote. Mithali 4:23. Hallelujah. Hallelujah. So unapohisi amani ndani yako, maana yake kuna kitu kimeingia. By the way, kabla ya mama hajajifungua unatanguliaga utungu, si ndio? Yes. So unaweza ukajikuta unaaboti vitu vyako, hatima zako, pale unapokuwa mtu unashikilia shikilia sana uchungu. Hallelujah. Utajuaje nyota yako imerejeshwa? Maono. Yes, kuna wengine muda ule ule unaomba. Kwa mfano wengi sana, Mungu anaweza akakupa neema hiyo. Wakati nakuombea unajiona unatoka kwenye kaburi. Kwa mfano kuna dada mmoja nyota yake ilikuwa makaburini. Kwa wakati namuombea, Roho wa Mungu mwishoni akaniambia anza kumuita. Nikaanza kumuita, toka kaburini, toka, toka. Baadaye aliposhuka nikamwambia ulikuwa unaona nini? Akasema mwishoni hapa nilisikia unaniita. Alafu kuna nguvu ikaja ikanitoa, nilikuwa kaburini nikatoka. Maana yake huyu alikuwa amefunguliwa, alikuwa amefungwa, nyota yake imerudishwa. Kwa sababu alikuwa anasema nyota yake hawezi akafanikiwa, ni tajiri sana huyu, hatuwezi tukaruhusu. So kuna muda mwingine, muda ule ule unaombewa, kuna vitu unaviona. Vile vitu usiseme. Unajua kuna wengine wanasema kuna kama picha tu ilipita hivi, nimekumbuka. Kuwa makini, okay? Kuwa makini. Kuwa makini. Yes. Rakita paradia mahasko pelida. Ni Roho Mtakatifu anakuonyesha. Na anakuonyesha hii kwa sababu ameona kuna ugumu pengine wa kuamini.
Therefore anataka uone kabisa kwamba umetoka ili uamini umetoka. Mwingine huko shimoni unaona wengi, mfano kuna dada moja alikuwa mjamzito. Niko namuombea, mizimu ilikuwa hivi imemfukia. Kwa anatoka sasa, mara anaanza kupigana na yale majitu. Baadaye akashinda. Na kuna mtu utaona mtumishi katokea pale mbele, maana yake ni malaika. Anatokea pale afa anawapiga wale afu. Umeelewa? Kwa makini sana hivyo vitu ukishaviona maana yake amini. Hiyo ni picha ya ndani, kwa sababu hakuna mtu anayeamini kitu kabla hajaona picha ya ndani. Ndio maana kabla hujaombewa lazima uwe na picha ya kwamba umeshapona. Ndio maana watu ambao wanasemaga hivi, ngoja nikajaribu nione, huwa hawaponi. Hawa nao wanaombea ombea, ngoja tukajaribu na sisi tuone kweli kama huwa kuna kupona. Wewe acha kupoteza muda wako. Amua kimoja, unataka kupona au unaenda kujaribu? Usimjaribu Bwana Mungu wako. Usifanye dhambi zingine ambazo sio za lazima. Unayemjaribu hapo sio huyo mtumishi, unayemjaribu ni Mungu. Kwa sababu anayeponya hapo sio yeye, ni Mungu. Unasema hebu na mimi leo maombi ya saa 9 niende nikaone. Maana naona watu wanashuhudia shuhudia hapa, sio wanaponywa uvimbe, sijui wamepata watoto, sijui wamenunua gari, sijui wamefanya nini. Hebu ngoja twende, wamekuwa kiroho, siku hizi hawavai suruali, siku hizi hawajipaki sijui nini, sijui hiki. Hebu ngoja tukaone kweli. Unapoteza muda. Unaenda ngoja hilo kanisa, ngoja na mimi niende hilo kanisa. Wanatoa sana ushuhuda, ngoja nikajaribu. Ikiwa ni kwa shetani utapokea. Shetani anatafuta nafsi yako. Ataisha mpaka ameikamata hiyo nafsi. Akishaona amemalizana na wewe ndo unaanza kujiona ulivyo box. Kila mganga utaenda, wanakuambia hapana, hapana. Hapana, umelogwa na bibi yako. Aliyekuloga ni huyo huyo mfanyakazi mwenzao, aka nabii wa uongo. Namba 4, so maono ni nini? Ni picha inayokujaga. Yes, inakuja picha ambayo unaweza kuwa macho au umefumba macho au wakati wa kuombewa muda ule ule unaona picha au video, tuseme video. Okay. Namba 4, mambo yanakuwa mepesi. Yes. Hapa ukitaka kujua unaanza kuona mambo yamekuwa mepesi. Hapa ni baada ya kuwa umekiri kwamba umefunguliwa, umemshukuru Mungu na unaamini kabisa kwamba umefunguliwa. Na mambo yanakuwa mepesi kivipi? Mungu anaanza kufungua milango ya watu. Unajua nyota yako ikiibiwa, my friend, hata marafiki zako wanakuwa maadui. Kila mtu anakuona mzigo. Hey, wani mbaya hiyo. Kila mtu anakuona mzigo. Yaani kila mtu anakuona ufai. Kila mtu anaona kama vile akikaa na wewe kuna kitu anapungukiwa. So Mungu anaanza kuleta watu wa kukusaidia ambao ni watu wa hatima kabisa. Okay? Kwa sababu hakuna mtu yeyote anaweza kusimama mwenyewe akajitegemea. Lakini unaanza kupata kibali. Kama ofisini ulikuwa upendwi, unafyonzwa kwa sababu nyota ikichukuliwa, my friend. Hey, boss kila siku anakusingizia kesi. Wakiiba ofisini, mwizi ni wewe. Kwenye vikao vya ukoo huko sasa, ukisimama tu kunyoosha mkono wanajua huyu naye anataka kuongea nini, asije akainua mada zingine ambazo hazieleweki hapa. Unanyoosha mkono kama hawakuoni. Kama ni mwanafunzi ukichelewa wewe wanachapwa. Siku ukiwahi wewe hawachapwi. Hiyo huwa ni alama pia za kuchukuliwa. Sasa utajuaje imerudishwa? Unaanza kupata kibali. Yaani mambo yako yanaanza kuwa mepesi. Yaani wa kukutetea wanakuwepo. Unajua kuna watu hakuna mtu wa kukutetea, my friend. Yaani wakiinuka ofisi nzima wako kinyume na wewe. Hamna hata mmoja wa kukutetea. Unajua kibali huwa kinafanya hata mtu akiwa na makosa, yale makosa kinayaficha. Yaani nyota yako ikirudi, maana yake hata makosa utayafanya, lakini yatafanyaje? Yatajificha. Ndio maana utakuta kama sisi unasema watumishi wakali sijui nini, lakini kuna watu wanatupenda. Yaani tena wanatupenda. Wanapigaga magoti, wanamuomba Mungu, anamwambia Baba, mbariki mtumishi huyu. Kwa sababu mtu yoyote ambaye anakuwa mtu wa kuonya, anakuwa mkali, ni mtu ambaye ana upendo wa kweli. Anaumia, yani anavaa nafasi yako kiasi kwamba anaumia kwa sababu anatamani uelewe kile ambacho yeye Mungu amemfunulia aelewe. So kuna muda anaumia ndani yake kiasi kwamba lugha inabadilika. Sio kila mtu anatamani, anaweza kuvaa viatu vya wengine. No, ni neema ya Mungu inahitajika.
Mtumishi yote ambaye unamuona, achana na ukali huu, ukali hovyo, ukali wa kuhakikisha unasimama kwenye misingi ya Mungu, sio ukali wa kwamba hamtoi sadaka. Kila siku mnatoa 500 500, mnatoa 500 500, nitafukuza wote. Sasa ukishakuta mtu analalamikia kwa sababu sadaka ni ndogo, amefeli mahali. Hao watu wanatakiwa wale neno mpaka wabadilike. Ni sawa na maswala ya mavazi haya na nini. Haya huwa hayahitaji kukemewa kwa njia hiyo. Yaani hayo unayakemea, yaani hayo unayakemea kwa neno. Yaani ni hivi, unamfundisha mtu lile neno mpaka linamgeuza. Inaweza hata usiongelee suruali, ila kupitia neno la Mungu tu akafika mahali akaona na sijasema suruali ni dhambi. Kumbuka nimewahi kufundisha. Yes, lazima ujue kuna kitu vinaitwa dhambi, alafu kuna vitu vinaitwa mizigo mizito. Mizigo mizito ni vitu vipi? Ni vitu ambavyo ukiendelea kuvibeba vinafungua mlango wa wewe kutenda dhambi. Haleluya. Kwa hiyo nimekufundisha utajuaje. Naomba omba haya maombi. We omba kama mtu ambaye hataomba tena. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Ninakushukuru. Amen. Kama hujaokoka na unaona kuna haja ya kuokoka, kuikabidhi nafsi yako kwa Bwana Yesu, ninaomba sali sala hii. Sema, E Bwana Yesu, siku ya leo nimejua kweli, ninageuka kabisa, ninatubu dhambi zangu zote. Ninaomba unirehemu na unipokee kwenye ufalme wa nuru. Nakiri kuwa wewe ni Bwana, ulikufa na kufufuka siku ya tatu. Asante maana nimeokoka kuanzia sasa. Nipokee Bwana, ile nuru yako iangaze ndani ya roho yangu, ndani ya nafsi na mwili wangu. Katika jina la Yesu, ninakataa kila uovu, ninakataa kila laana na maagano yavunjike kabisa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Usisahau kujiunga, subscribe hapa ili uendelee kujifunza zaidi. Usisahau kujiunga kwenye group letu 0627945434. Uwe na siku njema.